Alright, my friend. This is your friend Papa Kile. Hii leo na kuonyesha jinsi ya kutengeneza samosas namna hii nzuri. Kipasua katikati waweza jionea, unaona vile iko na nyama, and it is very juicy, my friend. Let's go into cooking. Alright, now tunaenda kutengeneza unga wa kutengeneza ile samosa. Alright, unga kiasi kidogo, kwa sababu tunafundishana, kama vikombe 2, sawa? Yeah, kidogo tu tunajifunza. Huu hapa ni kama vikombe 2, ni unga wa ngano wa kawaida. Alright, sasa naenda kuongeza humu ndani, hii tunaita jira kidogo, alafu nitaweka chumvi kidogo, naweka na mafuta kidogo. Good, namna hiyo. Alafu naweka na dry oregano kidogo. Tunaupa ule unga ladha kidogo. Sasa hapa nitaweka maji kidogo ya kawaida, maji kidogo namna hiyo. Vizuri ukiwa na kitu kama uma namna hii, unaanza kukoroga, alafu baadaye ukishapata dough inaanza kujichanganya vizuri na maji namna hii, unatumia mkono wako kwenye chombo hicho hicho ama kwenye topu ya jikoni. Mara nyingi inakuwa watu wameweka marbles. Alright, so nitaenda na mimi kuukanda huu dakika chache tu, alafu nitaweka pembeni upate kurest. Sasa ukisha ukanda ule unga wako kwa dakika kadhaa hivi, utakuwa katika hali hii. Sasa ukishafika hali hii kidogo, unawekea mafuta kidogo, unaelewa, alafu na upetipeti namna hii, kazi nyepesi, alafu unaweka pembeni upate kurest, alafu tutaurejea. Lakini sasa hizi tunaenda kutengeneza nini? Nyama nyama zile kwa ajili ya hiyo samosa yetu siku ya leo. Alright, sasa katika kuandaa ile nyama kwa ajili ya samosas tunayo hii hapa nyama ya kusaga. Kwa cha kwanza nitaweka katika mafuta yangu ambayo tayari ishapata moto kiasi, majani kidogo haya ya kari, alafu nitaweka kidogo na jira. Hivi ni viungo ambavyo vitakupa aroma nzuri katika chakula chako. Kwa hata mtu akitaka akipata ile a bite katika ile sambusa anapata raha, alright? Kingine ni vitunguu saumu. Katika hatua hii ambayo naweka hivi vitunguu saumu, tutaviacha viive ili kuondoa ile harufu yake kali. Kuna baadhi ya watu hawapendi, wanakwambia wakila sambusa baadaye wakibeua wanapata kusikia harufu ya vile viungo, ni kwa sababu wakati mwingine vinakuwa havijaiva vizuri. Kwa hivyo hapa tunaenda kuviivisha hii, tukiweka viungo vinginevyo vinakuwa havina ile harufu yake kali ya vitunguu saumu, kwa sababu watu wapendelea tofauti. Sasa waweza ona vitunguu saumu kama vimebadilika rangi kidogo. Wakati huu sasa tutaenda kuweka vitunguu maji namna hii, okay. Alafu tutaweka na ile nyama. Hatuivishi sana hapa, tunai brown tu. Alafu tutaweka chumvi. Tunatumia chumvi hii ya Chef Kile ambayo ina viungo kadha wa kadha, chumvi ya kawaida kidogo tu. Alright, sasa ikishakuwa kama hivi iko tayari. Hapo unamalizia kwa kuweka spring onions. Zima jiko, naipa muda kidogo ipoe, tunaanza kufunga sambusa zetu kwa uzuri kabisa. Wakati huo tayari hapa pembeni mafuta ya kupikia sambusa yanapata moto. Alright now my friend, everything is ready. The dough na nyama. Sasa naenda kutengeneza hapa vibulunge vyangu, naenda kupata unga. Unga ndio uko tayari, nitakata vipande vidogo vidogo hapa vitakavyoweza kunipa sambusa kadhaa ambazo mimi nazihitaji. Sawa sawa. Namna hii utazielewa tu, zitakuwa nzuri wala sio wasiwasi. Tutaanza na moja.
Maji pembeni kidogo. Chukua nyama namna hii, naiweka katikati vizuri namna hii, tengeneza shape namna hii. Ukishaweka katika mafuta namna hii, zaweza chukua dakika 4, 5, 6, maximum itakuwa 7, lakini hiyo inategemea na mafuta na moto ukoje. Hapa kwetu hapa sasa hivi tunapofanya kutengeneza hii kideo hapa, upepo ni mkali, kwa hiyo mafuta hayapati moto wa utulivu. Kwangu mimi hizi zipo tayari, tunaenda kuzitoa katika mafuta. Alright, samosa zetu ziko tayari, waweza ona vile ziko nzuri, waweza kula hapa na chutney, pilipili, kinywaji chingineyo chochote vile. Lakini hivi natumai umejifunza kitu kizuri. Mpaka wakati mwingine tena, mimi ni rafiki yako Kile.